Yes, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii nataka nielezee maswali mengi ambayo huwa nayakutana nayo. Watu wananitumia kwenye WhatsApp, wanaandika kwenye YouTube, kwa huko kwenye mitandao, yani maswali mengi, napigiwa simu za moja kwa moja, na pia wazee wameniagiza nizungumze ili kitu, wazee wa kichifu ambao wanajitambua kwamba yuko bwa mdogo mzee wa mila, nafanya kazi zangu za kimila. Kwa hiyo leo hii nataka kutoa ufafanuzi nyingi za masuala ya kimila na desturi, masuala ya kichifu na hasa vifo ambavyo vinaendelea kama ambavyo nilieleza katika mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka nilieleza kabisa kwamba mwaka huu unayoingia 2022 ni mwaka wa matukio, na kama ni mwaka wa matukio ambao kama mlivyoona matukio yanazidi kuendelea, lakini tunasema kuanzia sasa hivi ataanza kwenda kupungua kwa sababu tushamaliza mwezi Januari, ina maana tunaenda kupunguza. Lakini kitakachotokea sasa hivi sana ni magonjwa marefu, mtu kuugua katika muda mrefu, nacho pia nilishakisema katika mwisho wa mwaka. Nafikiri siwezi kurudia sana, lakini wale ambao wanafuatilia habari zangu wanazijua na wanaziona. Niseme kitu kimoja kwanza kwenye masuala ya vifo ambavyo vimeendelea. Nitaka niwafundishe kitu kimoja ndugu zangu, kwamba kila binadamu ana wakati wa kufa, lakini sio mmoja. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba mtu anapokufa anakuwa na wakati mmoja tu, kwa sababu kifo ni mara moja, ukishakufa ndo umekufa. Lakini kifo kina wakati tofauti tofauti kwa kila binadamu kupitia jina lake, kupitia nyota yake. Kama wale ambao wameshanizoea kunifuatilia wanajua habari zangu, nimeshaelezea majina yote A mpaka Z, kwa maana kwamba kila jina lina matatizo yake, lakini matatizo mengine sikuyaeleza kwa sababu nilitaka kuwafundisha watu, ila sikutaka kuwatisha watu. Kwa hiyo kuna watu wengi hawapendi kusikia habari za kifo, na hata wale ambao wanawahi kuniona ofisini kwangu wanaongea na mimi, wananipigia simu, nikitaka kumwambia bwana nikupe vipindi vyako vya vifo, anakuambia ah, bwana bora hivyo nisivijue. Ni kutokana na nimejua watu wengi hawataki kusikia kuhusu kugundua wakati gani anaweza kufa. Lakini nataka niwaambie kwamba binadamu yoyote kuzaliwa, mwaka wake wa kwanza kuzaliwa ni kabla hajatimiza mwaka. Hicho ni kipindi rahisi yeye kufa, kwa sababu kuna kinga za kiasili zinakuwa hazijapatikana pale. Lakini akishamaliza mwaka mmoja inakuwa nafuu. Lakini kuna binadamu ambao wakifika miaka mitatu wanakuwa kwenye wakati rahisi wa kufa, na kuna binadamu ambao miaka 4 wanakuwa na wakati rahisi wa kufa. Lakini kuna binadamu kupitia majina yetu na nyota zetu wako miaka 7, wako miaka 8, wako miaka 11, wako miaka 14, wako miaka 24, wako miaka 22 na wako wa miaka 25. Sasa kuanzia 25 ndo wako wengi, sawa, ambao wanaweza kupata muda wa kufa katika wakati huo. Lakini 28 ndio karibia wote kwa ujumla mpaka 35. Binadamu sisi wote kwa ujumla kupitia majina yetu ukishafika miaka 28 mpaka 35 tunakuwa na wakati mgumu sana. Hapo kama mtajichunguza, kwa kila mtu ambaye anaweza kunisikia na kunifuatilia anaweza kutambua kabisa kwamba alipofika miaka 28 mpaka 35 alikutana na mengi mazito, mengi magumu, iwe ugonjwa, iwe matatizo, kwa sababu watu wanafikiri kitu kitakachokupelekea kifo ni kuumwa. Inawezekana kwamba ukawa hujaumwa, uko na afya njema, lakini kichwa chako kikawa kimevurugwa. Kwa hiyo kama unaendesha gari unaweza ukaendesha vibaya ukapata ajali. Kama unaongea na watu unaweza ukaongea na watu kwa kuwauzi wakakupiga ukafa. Kama yeye unaweza kufanya jambo lolote, lakini hakiwezi kuja bila sababu kifo. Lazima kutakuwa na sababu, lakini namna gani inapatikana sababu? Nimekuambieni hii miaka niliyoitaja, lakini 28 na 25, tuseme kuanzia 25 ndo wako wengi sana sana katika kipindi hicho mpaka 35. Yaani wote karibia kwa majina yetu 25 mpaka 35. Hasa nizungumzie hicho kipindi. Kwa nini tumekisema kipindi hicho ni kipindi kikubwa cha binadamu wengi kupoteza maisha? Hii inatokana na kwamba utakuwa na jini, yani kila binadamu kupitia jina lako, lile jina lako, ndio maana naeleza matatizo kwenye jina lako kwamba jina la herufi fulani, labda herufi A au herufi B itakuwa na tatizo 1 2 3, itakuwa na faida 1 2 3, kwa sababu jina ndio linajieleza. Sasa kupitia jina lako utapata viumbe wasioonekana, yani majini ambao wataingia kupitia mwili jina lako, wataingia kwenye mwili wako. Sasa kupitia jina lako ndio tunapata kugundua kwamba ni viumbe wa namna gani ambao watamuingia mwenye jina gani. Kama mchawi anapotaka kuloga anaroga kupitia jina lako, basi ni hivyo. Sasa tuseme tu kwamba jini huyu akishakuingia, kuna dalili za kujijua kwamba umeingiwa na jini. Cha kwanza ni kukata tamaa.
Utakuwa unajiona mtu wa kukata tamaa sana, kufanya jambo lako lolote lile unakata tamaa. Lakini cha pili ni mtu ambaye utakuwa una wasiwasi sana utakapokuwa unafanya vitu, unakuwa na mashaka mengi sana. Lakini cha tatu unakuwa unahisi, unaweza kuwa unatembea unahisi kama kuna mtu anakufuata, ukigeuka nyuma hakuna mtu. Cha nne utakuwa ni mtu ambaye huna masikilizano na watu, utakuwa unagombana na ukiongea na kitu kizuri, ugomvi. Ulikuwa na ndoa nzuri yenye furaha imeshakuwa vurugu vurugu, ugomvi. Pengine wazazi wako mlikuwa mnaongea vizuri, ugomvi. Pengine ni mwanafunzi unasoma, lakini utajikuta kwamba kila unachokifanya hakiendi. Masomo ulikuwa wewe hodari shuleni, lakini sasa unaona kila kitu unachotaka kufanya tofauti kabisa na mipango yako. Yaani unaona kila ulikuwa hodari kwako linavurugika. Sasa hiko ujue kwamba tayari kuna kiumbe ambaye anakuendesha na anasimamia, ana jambo lake anataka litimie. Sasa hapa ndo kipindi ambacho unatakiwa ujielewe, na dalili hizo nimesema chache, ziko nyingi mno. Kuna mwingine ndo unamuona anaumwa tu maradhi hayaponi, kitu kinamsumbua kila wakati. Mwingine anafukuzwa kazi, mwingine anakuwa na madeni mengi anashindwa kuyalipa, mwingine anakuwa na vurugu za kila aina. Kwa hiyo kuna kuja hali ile sasa, unaweza ukajisikia si unywe sumu, unaweza ukajisikia ujinyonge, unaweza ukaenda kumchokoza mtu ukafa, unaweza kwenda kumuua mtu na wewe ukapata roho ya kujiua, unaweza ukashindwa kuvumilia kijambo kidogo ambacho kilichofanywa labda na ndugu yako wa karibu, mzazi wako, rafiki yako, na ukapanga kumuua. Kwa hiyo sasa ujue kwamba wewe pia unatakia ni kile kitu kinakusumbua upate tatizo zito au ufe. Kwa hiyo ukimuua mtu, maana yake utakuwa umeshapata tatizo kubwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba mwaka huu ni mwaka wa kifungo. Ina maana kwamba tutarajie mwaka huu watu wengi wataenda jela. Sasa umeona watu wengi wameshaua watu, kwa maana wanaenda jela. Sawa? Sasa ina maana kwamba utafanya tukio ambalo litakufanya uende jela, kutokana na hali yoyote ile, kutokana na jina lako na hali ilivyo na umri wako wa miaka. Ina maana kwa mfano kwenye vifo vingi ambavyo vimeshatokea kwa mwaka huu, na niseme watu ambao wanaona habari, wale waandishi wa habari ambao mnafuatilizia hizo habari, ukitaka ufafanuzi zaidi, kwa sababu kama hapa siwezi kufafanua kifo kimoja kimoja, lakini kwa mfano ukija ukinifuata, bwana, hebu unaweza kunielezea tukio la kifo hiki, fulani bin fulani ameweza kumuua fulani, au fulani bin fulani amejiua, au fulani, yani vile vifo ambavyo vinashtua dunia hatukuvitarajia, njoo unioji, nitakufafanulia tu ili mradi jina la yule muhusika. Na hapa mna mapungufu kidogo waandishi wa habari, hasa nyinyi wa mitandao, mara nyingi mnapokwenda kuoji matukio ya aina mbalimbali huwa hamuyaoji kwa kumuuliza mtu unaitwa nani, muulize jina lake. Alafu itakusaidia hata wewe kama unafuatilizia habari zangu, ukiangalia kwenye majina ambayo nimeyasimulia unaweza ukaanza kupata akili na kugundua sababu. Pia inakuwa darasa kwako, kwa sababu nawe pia ni binadamu, unaishi na watu mbalimbali waliokuzunguka, kwa hiyo unapata darasa la kujua nipo kwenye wakati gani. Na vile vile kuna siku ambazo zimebeba vifo, na kuna siku ambazo zimebeba matatizo, kuna siku zimebeba mapenzi, kuna siku zimebeba vipato kutafuta, kuna siku zimebeba safari. Hivyo vitu watu wote hawavijui. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwamba unatakiwa kusafiri lini, unatakiwa kufanya kuanzisha mapenzi yako lini, unatakiwa vitu vya yani aina mbalimbali. Hata kukata nywele kuna siku yake, kukata kucha kuna siku yake, yani siku ya kufanya jambo fulani. Hivi vitu naomba kwamba mweze kuvijua. Na kupitia jina lako na nyota yako ndo kuna vitu vingi vinavyokuhusu wewe mwenyewe ambavyo unaweza ukauliza ukavifuatilizia kama elimu ambazo wanatoa vitakusaidia ili kuepukana na matatizo. Lakini nikae kwenye mada yangu kwamba wewe ambaye unakutana na matatizo ya kuumwa au kujisikia vibaya au kuchanganyikiwa au kupata tatizo la aina yoyote, kuhisi watu wanakufuata ukitizama uwaoni, kuota ndoto mbaya mbaya, mtu mwingine anaota mpaka anajisaidia kitandani na yeye ni mtu mzima na anaga tabia hizo. Kwa hiyo ujue tayari jini mbaya ameshaingia, anafanya kitu kibaya katika mwili wako. Sasa ukishaona dalili hizo, jitahidi kupambana na kuliondoa hilo tatizo ili uweze kuwa salama kutokana na unahitaji uhai, unahitaji kuishi salama na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo ili usifanye kitu kibaya, jua kwamba una tatizo na litakupelekea kufanya kitu kibaya, ima kujiua au kuua mtu au kufanya chochote kile kibaya ambacho hakitapendeza kwenye uso wa dunia, yani binadamu wenzio kukisikia, kwa sababu hata mtu akijinyonga, tunayebaki hai huwa tunaumia kwenye ile tukio, yeye hajui pia ametuumiza. Lakini sasa lote baya usiweze kulifanya. Hasa niseme kitu kimoja, hii hali inaweza kuondoka kwa kutumia mila na desturi zetu. Kama sasa hivi kuna jambo lililonifurahisha sana katika serikali yetu hii, nimpongeze mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme mamangu pia, kama unafanikiwa kutazama habari zangu, mimi kijana wako nakupa hongera kubwa sana sana, kwa sababu katika mara zote nimekufuatilizia ulipokuwa Mwanza, niliona kwamba machifu akakukabidhi na jina Chifu Hangaya. Kwa sisi watu wa mila tulifarijika sana na nikaona ulipokuwa Kilimanjaro pia ukiongea na machifu ni kitendo kizuri, kwa sababu machifu ndo wanaweza kufanya au mila ndo zinaweza kutuondolea matatizo ya aina hii, kwa sababu hata mtu anapokuwa na tatizo hilo, wakienda hospitali, zaidi ya kusema ana msongo wa mawazo, hakuna jambo lingine. Sasa jiulize, madaktari anapomwona mtu ana msongo wa mawazo atamfanyia nini? Atampa tu maneno ya kumshauri na nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba mila zake zinahitajika. Nafikiri nimeshawahi kuona watu wanapata matatizo na anaambiwa nenda nyumbani kwenu kafagilie makaburi, nenda kwenu katambike. Matambiko ya mila na desturi sasa hivi yamekufa. Sasa kama kila ukoo ukarudi katika system ya kimila na desturi, chifu wa ukoo akawepo, akakusanya ukoo wake, akafanya maombi kwa mwaka, basi naamini itakuwa ni jambo zuri la kupunguza matatizo ambayo yameendelea kutokea au yanakuja kutokea na kwa miaka mingi au kwa wakati mwingi yanatokea.